Haleluya, haleluya. Haya ni maneno ya Mungu ambayo amenituma kusema na wewe. Amenituma kusema na wewe kuanzia sasa na tunakoelekea kwenye uchaguzi, lakini na mambo mengine mengi yanaendelea kwenye taifa letu la Tanzania. Haya ni maneno ambayo Mungu amenituma kusema na wewe Mtanzania mahali popote ulipo, lakini pia kusema na viongozi wa taifa la Tanzania na watu wote ambao ni wa Tanzania, lakini kusema pia na Wakristo wote walioko Tanzania. Ni maneno ambayo Mungu amenituma kusema. Mungu anasema amekasirishwa na taifa hili, mambo yanayoendelea mpaka sasa. Nadhani wewe ni shahidi kwa vile nabii nyingi zinaendelea kwenye taifa letu, kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiangalia ni nabii ambazo ukiangalia sana zinafanana. Huyu anatoa nabii huu kwa njia hii, lakini bado anakuwa analenga kile kile ambacho Mungu anazungumza na Tanzania. Mungu anasema ametuma manabii wake waseme kwa ajili ya taifa la Tanzania na viongozi walioko Tanzania ili wabadilike, lakini wamekataa. Mungu anasema sasa hasira yangu inawaka juu ya taifa la Tanzania. Anasema inawaka juu ya taifa la Tanzania kwa sababu wamegoma kuwasikiliza manabii wake wanaozungumza kila siku, wakizungumza na kuzungumza, lakini bado Watanzania wamegoma kusikia sauti ya Mungu. Mungu anasema siende kwa Beelzebubu, nyie mnaenda. Anatuma manabii waongee na nyie kwa ajili ya uasi na ubaya, lakini pia kutenda haki, bado mmegoma. Mungu anasema sasa hasira yake inawaka juu ya Tanzania. Kwa hiyo akanipa kitabu hiki hapa, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 25, Yeremia sura ya 25 mstari wa 4 na kuendelea. Naye Bwana, mstari wa 4 naanza kusoma, anasema naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Akasema, rudini sasa kila mtu na iache njia yake mbaya, wacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni, nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, nami nitawaletea juu ya nchi hii na juu ya wakao ndani yake na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema amejitahidi kuachilia manabii ili wazungumze Na taifa hili la Tanzania na viongozi walioko kwenye taifa hili la Tanzania, lakini Mungu anasema wamegoma kusikiliza. Aliwaambia msiende kwa miungu mingine, lakini mmeenda. Mungu amewaona mmeenda kwa miungu mingine. Watumishi wa Mungu walisema msiende huko, mtafuteni Mungu awasaidie hata katika mambo yote ambayo mnahitaji, lakini mmegoma. Bwana anasema sasa, aliwaambia msifanye hivyo ili msimkathirishe, lakini nyie mmeamua kufanya hivyo. Lakini pia hata sauti yake tu kwa kupitia manabii mmeipuuza, hamkutaka kuisikiliza. Mungu anasema sasa hasira yake inawaka juu ya taifa letu la Tanzania. Mungu anakasirika na yale yanaendelea Tanzania. Anasema niwaambie kwamba hasira yake inawaka juu ya taifa letu. Nilipokuwa katika maombi nalisikia Bwana akisema, waombee watu wako, waombee watu wako wasipatwe na madhara yajayo. Nikasikia Mungu akiniambia katika roho, waombee watu wako wasipatwe na madhara yajayo, kwa kuwa sasa nimekasirika, wananiuzi kwa matendo yao, wananiuzi kwa kazi za mikono yao. Mungu amekasirika na anasema nikupe taarifa, Mtanzania, mahali popote ulipo, uwe unafahamu ya kwamba Mungu amekasirika kwa yale yanaendelea, kwa kuwa ametuma manabii wake lakini hamjawasikiliza au hatujawasikiliza. Kwa hiyo Mungu anasema sasa ni wakati wake wa kuachilia ghadhabu juu ya Tanzania hii, juu ya taifa letu, kwa watu ambao Mungu amewaonya lakini hawasikii, ameonya hawasikii. Niliposikia hivyo niliogopa ndani ya moyo wangu Mungu anaposema waombee watu wako wasipatwe na madhara yajayo, kwa kuwa hasira yangu imewaka. Nikaelewa kwamba anataka niwaombee waumini nilionao kanisani, lakini wito pia hata kwa wachungaji wengine ambao mnaweza kusikia haya, waombeeni waumini wenu, kama mnawapenda, waepushwe na yale yanayokuja, waepushwe na yale yanayokuja. Nalisikia hiyo sauti, Mungu akaniambia niwaombee waumini watu wangu, ili wasije wakapatwa na madhara yajayo, maana hasira ya Mungu inawaka juu ya watu. Sasa Mungu akusaidie. Na onyo na angalizo kwa watu wote ambao mmesikia nabii zinazoendelea, mmesikia watumishi wa Mungu wengi mitandaoni, mitandao yote ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok na maeneo mengine mengi, X, mtandao wa X. Mungu amezungumza kupitia watumishi wake, lakini bado hamkuelewa. Niwaonye kwamba mnahitaji kubadilika na mnahitaji kutafuta sura ya toba kwa Mungu, mnahitaji kuomba rehema kwa Mungu, mnahitaji kuomba rehema haraka sana, kwa kuwa hasira ya Bwana imewaka. Mungu akubariki sana unayenisikiliza, na endelea kufuatilia channel yetu. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare ili ujumbe huu uwafikie watu wengi sana, na uwe wa kwanza kupata kila ambacho Mungu anasema na sisi katika maeneo mbalimbali. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema.